Sherehe ya miaka 89 ya Young Africans, keki imeliwa, lakini pia keki haijaingia mchanga. Ushindi wa goli 2 huu unanikiza vipi miaka 89 ya Young Africans hapa Mbeya leo hii?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja kuadhimisha sherehe ya miaka 89 ya Yanga hapa jijini Mbeya, na Mungu ametujalia pia tumeondoka na alama tatu muhimu, alama ambazo zinakwenda kutufungia mzunguko wa kwanza wa ligi hii kuu ya NBC Premier League, alama ambazo zinatufanya tunamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi hii tukiwa tuko kileleni kwa tofauti ya alama zaidi ya 7 kabla ya michezo mingine ya timu zilizosalia. Ni dalili kwamba tumemaliza mzunguko wa kwanza vizuri kwa mwendo mzuri, na sherehe yetu ambayo tulianza jana usiku hapa jijini Mbeya, ambayo ilikuwa ni ya wiki nzima kutokea Dar es Salaam na mikoa mingine, imefana leo.
Kilicho trend sasa hivi mitandaoni na wananchi wanataka ufafanuzi wake ni kuhusiana na posti ya engineer kuhusiana na kauli ya mdhamini GSM kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Young Africans. Wafafanulie wananchi wa Young Africans ndani ya miaka 89 hii, lakini pia mdhamini ametoa kauli yake kuhusiana na uwanja.
Sio posti ya engineer, ni posti ya rais wa Yanga, ama ni ujumbe wa rais wa Young Africans kwenda kwa wananchi wote Tanzania katika kuadhimisha miaka 89 hii.
Rais wa Young Africans.
Ilikuwa ni ahadi ambayo rais aliitoa wakati wa kampeni za kuwania urais wa klabu yetu ya Young Africans, ahadi ambayo tulidhamiria kwa namna yoyote ni lazima itimie kabla ya kipindi chetu cha kuwepo madarakani ama kwenye uongozi kuisha, lakini lengo na mipango yetu mradi huu uanze ndani ya mwaka huu 2024, na leo rais ametoa rasmi kauli kwamba baada ya mazungumzo ya muda mrefu na wawekezaji mbalimbali wa ndani na nje ya nchi pamoja na watu tofauti ambao wangeweza kuwekeza ndani ya klabu yetu, hatimaye mfadhili wetu na mdhamini wetu mkubwa sana, ndugu yetu, kaka yetu pia, Ghalib Said Mohamed, mwana Yanga kindakindaki, ameridhia kuwajengea wananchi uwanja, na uwanja huu amesema hautajengwa sehemu yoyote bali ni makao makuu ya klabu ya Young Africans katika mitaa ya Twiga na Jangwani.
Sawa, Vice, Mbeya mmeandika historia kubwa sana kusherehekea miaka 89 kuzaliwa kwenu. Imekuwa kubwa kiasi gani kuona hichi ambacho kimefanyika Mbeya tangu jana mpaka leo kwenye mchezo wa ligi ya NBC?
Hii inaonyesha kwamba hii ni timu ya watu, ni timu ya wananchi. Popote jambo letu linapokwenda kufanyika basi linaacha alama, na ni kweli ndani ya mkoa wa Mbeya shughuli yetu ilifana sana na shughuli ilikuwa kubwa jana usiku. Naamini waandishi wote mlikuwepo eneo la tukio, mumeweza kuona, na inawezekana sio mara nyingi Mbeya inashuhudia fataki kama zilizopigwa jana, na huu ni mwendelezo wa kuisogeza timu karibu na wanachama wake nchi nzima. Mbeya imetokea kwa na bahati hiyo msimu huu. Msimu unaofuata ikitokea tupo mkoa mwingine, basi shughuli hii itaendelea pale tutakapokuwepo, kwa sababu hii ni timu ya wananchi na popote ilipo wananchi wanatakiwa wapate kuiona timu yao katika hali kama hii.
Una lipi la kuambia?
Kwa mzunguko wa pili, makamu.
Malengo yetu katika msimu huu wa ligi ni kutetea kombe letu hili la ligi kuu ya NBC Premier League. Tumemaliza mzunguko wa kwanza tukiwa kileleni. Tunataka tumalize ligi kwa maana ya mzunguko unaokwenda kuanza wa pili bado tukiwa kileleni, ili tuweze kumaliza mapema sana. Malengo yetu ni kumaliza ligi hii sisi mapema mno, ili tuweze kujipanga na mambo mengine kwa msimu ujao.
Vice President, tunaelekea katika mashindano ya klabu bingwa ambao ni takriban wiki 3 kutoka sasa hivi. Young Africans na michezo miwili migumu nyumbani pamoja na ugenini. So far kwa maandalizi ambayo bado yanaendelea, nafasi kwa Young Africans kufuzu at least kwa robo finali yapo wazi ama bado tusubiri muda usonge?
Na sisi tunaendelea kujipanga, tunaendelea kujiandaa, tukihakikisha maandalizi yetu haya yanakwenda kuzaa matunda katika michezo yetu miwili iliyobakia, na tunaamini, tuna imani kubwa sana kwamba hatua inayofuata ya robo fainali timu yetu itakuwa sehemu ya timu zitakazoshiriki.
Sawa, Vice, tangu timu irudi inaonekana kuna minong'ono baadhi ya mashabiki wakisema kwamba hawaridhishwi na namna ambavyo timu yao inachezwa. Labda nyinyi kama viongozi mnaridhishwa na kile ambacho kinapatikana ndani ya dakika 90, kwa maana namna ambavyo timu hivi sasa ina struggle kupata matokeo, lakini kama mnaridhishwa, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki ambao wale wanaonekana wakiwa na minong'ono ya kwa nini timu yao haichezi vizuri? Lakini swali lingine, Rais leo amesema kuhusiana na uwanja. Je, uwanja utaanza kujengwa lini na utachukua watu wangapi?
Inawezekana huwa tunaangalia michezo tofauti ama wengine huwa hawauangalii vizuri mchezo wa mpira, lakini unapoingia uwanjani kwanza unatafuta alama tatu, na watu wanasahau kwamba tumekaa kwa zaidi ya mwezi mzima bila ya kuwa na kikosi kamilifu. Huwezi kuiandaa timu nusu nusu unapokuwa katika mashindano. Kwa hiyo tempo, mabadiliko ya hapa na pale huwa ya kawaida, hasa pia ligi inapokuwa imesimama, kwa sababu mchezaji aweze kuwekwa kwenye fomu inabidi acheze. Kama hachezi pia mambo ya mengine yanabadilika, lakini muhimu ni alama tatu. Sisi tunakwenda katika kila mchezo na mpango wake. Tulitambua kwamba kutakuwa kuna ugumu, lakini ndio faida ya kuwa na kikosi ambacho yoyote atakayewekwa anaweza kuipatia timu matokeo. Mmeona takriban squad yetu nzima imetumika katika kipindi hiki, na kila ambaye alipangwa kucheza timu imepata matokeo, na muhimu timu kupata matokeo. Mimi niwatoe hofu wana Yanga, tumesajili wachezaji wazuri wote waliokuwepo Yanga, kila anayekuja ana uwezo wa kuipatia timu yetu alama tatu. Nikirudi kwenye swala lako la uwanja, wananchi wasiwe na wasiwasi, ahadi ni deni, na usiku wa ahadi wanasema haukawii kukucha, kutakucha muda sio mrefu.
Haukawii kukucha.